Habari za asubuhi au niseme mchana sasa hivi. Kwa majina naitwa Amur Walter Muro, ndo mkuu wa kitengo cha KCB Sahal Banking ambacho kinatoa huduma za kibenki za Kiislamu hapa KCB Bank Tanzania Limited. Kilichotuleta hapa leo ni kitu kizuri sana na kipekee cha fursa sukuk. Yaani sukuk ni bidhaa ya Kiislamu ambayo tunasema inalinganishwa na hati fungani. Hapa tuko kuwapa fursa. Tunasema fursa ni fursa sukuk. Watanzania wote bila kujali dhehebu. Unaweza kama Muislamu, unaweza kama Mkristo, unaweza usiamini chochote, lakini bado unaweza ukawekeza kwenye fursa sukuk ili uweze kupata faida kutokana na biashara ambayo sisi kama KCB Sahal Banking tunaifanya ya huduma za mikopo, huduma za uwekezaji, huduma mbalimbali za miamala ya kibenki. Pale tunapopata ile faida tunaweza kugawia wewe kama gawio kwenye hii fursa sukuk. Kwa hii ni hati fungani inayofuata sheria ya Kiislamu, haitozi riba, bali kutokana na faida ya biashara ambayo tunazifanya, basi tunawapa kwa wawekezaji ambao watakuwa wameingia kwenye hii fursa sukuk. Kwa hiyo fursa sukuk ya leo tumeielezea kidogo kwa uchache kusema kwamba itakuwa kwa miaka mitatu na utakuwa unalipwa kila baada ya miezi mitatu, na utakuwa unalipwa gawio ambalo tunatarajia litakuwa kwenye asilimia 8.75 kwa mwaka. Kwa hiyo hii ni fursa kubwa kwa wale ambao pengine walikuwa wanashindwa kuingia kwenye soko la hati fungani kwa mara ya kwanza Tanzania na Afrika Mashariki. Hii ni fursa kwa Watanzania wote, lakini pia sio Watanzania tu, bali pia wale ambao wako nje ya nchi waweze kuwekeza katika sukuk hii ya KCB tunaita fursa sukuk. Jamani, fursa ni fursa sukuk, tusisahau hilo. Lakini sitoshe, kuna wadhamini wetu ambao wameweza kuangalia hili jambo wakalipima kwa uzito wake, ambao tunaita ni Sharia Advisors SIFCA, au wanaitwa kama Center of Islamic Finance Consultation Advice. Wameangalia kwa upande wa sharia na wameipitisha, pamoja na Sharia Board yetu ya KCB Sahal Banking, ambao kuna wataalamu ambao wako independent, wamepitisha nayo hii sukuk kusema kwamba iko sawa kabisa, inaendana na sheria za Kiislamu.
Labda pengine kiwango cha chini cha uwekezaji ni kiasi gani na mnatarajia kukusanya kiasi gani kwa ajili ya shughuli gani?
Kiwango cha chini cha kuwekeza ni 500,000. Mtu ukiwa na 500,000 yako unaweza kuwekeza fursa sukuk, na baada ya hapo 100,000 moja unaweza kaongeza, na hamna kikomo cha kuongeza mpaka pale unapojisikia. Kwa sisi kima cha chini tutatafuta milioni 10, lakini sio haitukatazi kama soko likitaka kutupa zaidi, tayari tunao ruksa ya kuweza kuchukua pale ambapo tunaona tumepata zaidi ya bilioni 10. Na hii kama nilivyosema awali itaingizwa kwenye KCB Sahal Banking ambayo inafuata sheria ya benki ya Kiislamu ya kuweza kufanya biashara, na hiyo faida ndio inapewa kwa wawekezaji. Kwa hiyo ni fursa nzuri sana na ni ya kwanza nchini, lakini pia Afrika Mashariki, na tunaomba sana Watanzania pamoja na wasio Watanzania, binafsi, taasisi, mashirika waweze kuingia kwenye hii fursa. Tunasema tena, fursa ni fursa sukuk.
Asante.
Karibu.